Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana Tale, kwanza hongera. Ukiweza ukatamka majina ambayo yanashiriki ligi kuu msimu huu pasipo kutaja jina lako. Tuanzie hapo hapo kwenye kipaji chako, siri ni nini?
Cha kwanza siri ni kujitunza na kujituma na kufuata maelekezo ya walimu nini wanataka katika kiwanja cha mazoezi na kwenye mechi. Utacheza muda mrefu wenyewe wakihitaji, kila mwalimu ana process yake, lakini ukifuata kila mwalimu anataka nini, utakuwepo kwenye timu muda mrefu na kucheza ligi muda mrefu.
Umefundishwa na walimu wengi sana. Basi na shaka kuna mwalimu ambaye kuna namna moja au nyingine anaendelea kuclick kwenye kichwa chako. Tuibie hapa jina hapa chapchap.
Wote walionifundisha wote ni walimu wazuri kwa kutokana na kila mtu na wakati wake, lakini kwa sasa Ahmed Ally kocha wetu yuko strong sana, hata ukiangalia kwenye timu ya taifa pia yumo, sio mimi peke yangu nikimchagua, hata jopo la TFF pia limemchagua wao, kwa hiyo yuko vizuri, yeah.
Sawa, turudi kwenye performance yako. Kuna nyakati ambazo tunasema zinakuwa ngumu, lakini pia zipo nyakati ambazo zinakuwa ni bora kwako. Tuanzie kwenye nyakati ngumu. Ni kipindi gani ambacho kwako kilikuwa kigumu zaidi kuliko misimu yote?
Nadhani kipindi hichi ni kigumu zaidi kwa sababu tuna na competition na mtu ambaye kidogo ana magoli mengi, anacheza vizuri mazoezini, kwenye mechi na appreciate hivyo Paul Peter. Huwezi kumweka mtu nje anafunga goli kila mechi, tuseme ana consistency ya kufunga goli. Ana goli 5 sasa hivi, mimi na goli 1. Ndio kama unavyoona. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi ya ziada sana ili kubato naye, lakini Mungu mwema tunabato naye, anacheza dakika minti zake ambazo akimaliza nikiingia mimi na push pale alipoishia, ndio hivyo.
Changamoto ya ujio, yani wa kuwepo na mpinzani ambaye wewe mwenyewe unaona ni mgumu, inaweza tunasema inakupeleka mbele au inaweza kukukwamisha?
Inanipeleka mbele kwa sababu yeye ndo kwenye wanasema kwenye mafanikio lazima kuwe na mtu anayekushindana na wewe. Huwezi kushindana kila siku tunaonekana wewe ni mshindi tu, hapana. Unatakiwa ushindane na mtu ambaye ana challenge na wewe. Kwa hiyo Paul kaita challenge. Mwaka jana tulikuwa kina Daniel Yanga akaita challenge, sasa hivi amekuja Paul ameita challenge. Ndio kama unavyoona tunafunga sasa magoli kwa kutosha kuliko mwaka jana. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunapenda, na hata mwaka jana tulimgusia kocha wetu kwamba itakuwa vizuri akiongeza washambuliaji wengi wenye uzoefu wa kufunga, alifanyia kazi hilo. Ndio hivyo kama mlivyoona.
Sawa, kwa kiongozi kwenye timu kuna kazi bila shaka.
Yeah.
Ni ugumu gani ambao unaupata hasa ukiwa kiongozi na pia ni mchezaji?
Kwanza kabla ya kuwa kiongozi nilikuwa mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo najua tabia za wachezaji asilimia kubwa, kila mtu ana tabia zake na kila mtu ana kitu chake cha kufanya pale anapofikiria yeye. Kuna muda una react taratibu, kuna muda ukireact kwa nguvu unabidi ufanye hivyo, lakini nashukuru wachezaji wangu wananielewa, nikisema kitu wananisikiliza, na nikisema kitu wanafanya, sio kwa baila, tunaelewana vizuri sana.
Mko vizuri.
Yeah, tuko vizuri.
Sawa, hapo hapo kwenye tabia za wachezaji tuanze na mmoja mmoja. Ni mchezaji gani ambaye ni mvivu wa mazoezi?
Sospeter Bajana, lakini uwanjani anaweza akakupa mazoezini ukasema kesho simpanga, lakini ukimpa mechi shughuli yake unaiona uwanjani.
Shughuli yake Sospeter.
Yeah, Sospeter Bajana.
Mchezaji gani ambaye yeye ni comedy, yani kwa maana akishakuwepo yeye hakuna namna mtakaa mtulie?
Chalamanda.
Chalamanda.
Ya goalkeeper.
Nyanda.
Nyanda ya.
Na mchezaji ambaye ni mwongo mwongo?
Mudibeka. Mohamed Bakari.
Kwenye maneno 10?
Ya, unamwamini moja. Unamwamini moja sababu muda mwingi anapenda sana utani. Kwa hiyo akiongea kitu namsikiliza. Cha kweli kweli anaweza kafika akakufuata tu. Kapteni, kocha kasema na kikao. Unabidi uwaze kwanza. Kocha mbona mimi hajanipigia simu? Inabidi uamke au yuko nje kocha? Yupo. Ni utani tu.
Sawa, na ni mchezaji gani ambaye yeye bwana yuko serious, yani no story nini, yani ni ndio hapana sawa?
Naji Magulu.
Nani?
Yani yeye huwezi kumkuta muda mwingi sana na anabishana na mtu, labda anafuata kitu, ila akisema sitaki sitaki, watu wote wanajua kwamba Najim kakataa. Yeah.
Na ni mchezaji gani ambaye yeye ni tunasema child, mtoto, yani anapenda utoto toto?
Toto. Saidi Ndemla, Saidi Hamisi. Ya, anapenda sana vitu vya kitoto toto.
Kimbizana.
Kimbiza yeye yuko hivyo naye anapenda sana. Tepsi Evans naye yuko hivyo. Kwa hiyo Tepsi naweza kusema amekopi alipotoka, lakini nahisi nature ni tabia yake kwa sababu anapenda vile vitu vya kitoto toto. Yeah.
Sawa, na ni mchezaji gani ambaye yuko sana masuala ya dini, yani yeye imani imani, ikifika swala la dini mnakuwa mnamwamini, kama ni mchungaji basi kama ni shehe mnajua ndio shehe wa timu.
Hasani Kapalata na Hasani Wahabi.
Kaparata.
Wote wakina Hasani hao.
Au ni mashehe.
Ni mashehe kweli kweli, yani ibada ibada kweli. Yeah.
Kukuwa mchezaji wa timu ya jeshi, kwa maana kuchezea timu za jeshi na kucheza kwenye timu za kawaida, unahisi kuna utofauti gani kwa upande wako wewe?
Tofauti upo mkubwa sana. Sababu kabla sija hapa nilicheza Majimaji nakumbuka 2012. Ya utofauti upo, timu za jeshi unajua nyingi sana ni watu wa nidhamu. Kwa hiyo kuna tabia huwezi kuzipata kwenye timu za jeshi. Kwa hiyo wakisema jambo lao inabidi ulifuate. Wakisema kitu hicho inabidi tufuate. Simuona hapa tulikuwa tunafanya mazoezi. Watu wanasema wamechoka, wamechoka, lakini kocha anasema mtakimbia na lazima tukimbie hadi muda utafanyaje utapoisha. Ya ni watu wa nidhamu sana.
Kwa swala jeshini hapa nidhamu ni uhakika 100%.
100% nidhamu ipo. Mambo ya uwanjani, unajua uwanjani damu inakuwa imechemka eh. Ya uwanjani damu inakuwa inachemka, kila mtu ana hiyo tabia yake uwanjani. Kwa hiyo akigafilika tunalazimika kumplease ili arudi katika tempa yake ya kawaida. Yeah.
Maisha ndani ya JKT kwako unayaonaje kwa misimu kadhaa ambayo umekuwepo?
Maisha ni mazuri, niseme mazuri sana. Tofauti na nilipotoka, tofauti na timu zingine. Lakini sijacheza hizo timu ambazo nyingi sana za nini, lakini nahisi ni tofauti na timu zingine kwa sababu wanaotoka kwenye hizo timu wakija hapa wanasema JKT kwa smart kwenye swala fulani. Kwa hiyo unachukua una note unasema okay, kumbe timu yetu ina jambo zuri. Kwa hiyo tunashikilia pale ambako wao wanasema, tunaongea na viongozi bwana, watu wanakija wanasema jambo hili zuri, shikilieni hapa, wewe washikilie pale pale.
Sawa, yani katika nafasi yako ambayo unacheza ushakutana na mabeki wengi sana Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni beki gani ambaye ukikutana naye unajua leo kazi ipo?
Bacca.
Bacca.
Ya Ibrahim Bacca. Yule Bacca amekuwa bora sana. Ya bora sana, hata kumpita kwake lazima kidogo ujipange.
Ujipange.
Japokuwa na tuseme sio vibaya, japokuwa na matendo yale ambayo sio mazuri kwa mpinzani wake, lakini anacheza vizuri. Hizo ni tabia zake za nje, baadaye tofauti na kazi yake. Kwa hiyo akifanya tena vitu, akirekebisha hivyo, nadhani atafika sana mbali, kwa sababu ndio beki ambaye tunamtegemea Tanzania. Hatarajii kuona vitu vile anafanyaje, anavifanya tena. Sababu watu wakishaonya zaidi ya mara tatu, anatakiwa ujitahadhari wewe kama mchezaji mkubwa. Kwa hiyo cha kumshauri kwamba aachane na vile vitu, yeye ni beki mkubwa sana, kwa watu wengi wanamwangalia yeye. Akifanya kitu kidogo watu watachukulia serious sana. Ya anatakiwa kwa focus sana kwenye mchezo, tofauti na vile vitu ambavyo vimemtokea anafanya nyuma. Na mimi ni mtu mzima sasa hivi, simuona kwenye mechi kama mbili hajafanya, kwa kuwa aishaambiwa amekaa sawa.
Sawa, bila shaka ukiutoa ukapteni wa timu yako, kuna wachezaji wa ligi kuu ambao unawaadmire au unawapenda kwa jinsi ambavyo wanacheza. Unaweza ukanipa first 11 ya ligi kuu hapa ambayo wewe kwako unasema yes, hii naenda nayo. Tukianza na goalkeeper.
Goalkeeper Aishi Aishi Manula, namba 2 Shomari, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 Edison Katanga, namba 6 Aucho, namba 7 Iddi Nado, kiungo sikumbuki jina wa Simba kidogo, nani yule anavaa jezi namba 10 nadhani.
Aishi Manula. Sasa hivi.
Ya anavaa jezi namba 10 sasa hivi.
Loemba.
Loemba mimi namba 8, namba 9 Dube, 10 Depo, 11 Pacome.
Bwana, chama lako hilo unajua.
Ya chama langu.
Hilo una uhakika wewe.
Uhakika hatoboi mtu hapo.
Atoke mtu. Sawa, tumalize na hii. Kila mtu kwenye kazi yake ukimuuliza anakuambia kuna kipindi ambacho nilishaisema da hii na quit, lakini nikatiwa moyo au nikajisukuma, mwisho siku nikafanya. Niko hapa nilipo. Wewe kuna nyakati gani ambapo ulishawahi kupitia ukasema sasa basi kwenye swala la soka, lakini mwisho wa siku ukarudi kwenye ubora wako?
Kuna nyakati mbili tofauti. Lakini ijapokuwa zote zilinitokea nikiwa JKT. Nyakati ya kwanza ilikuwa Dodoma, mechi na nakumbuka na Biashara. Ya niligombana na mchezaji mwenzangu uwanjani. Mechi ilikuwa saa 8, nilidondoka kutoka saa 8 nikaja kuzinduka saa 12 jioni hospitali. Kwa hiyo nilivyozinduka hospitali, kitu cha kwanza ilikuwa bosi wetu kwenye timu Afande Mabena, nilimwambia kwamba sasa hivi umefika mwisho umekucheza, ngoja niache mpira vijana waendelee kucheza. Akanipa moyo, akaniambia bado una wakati nyingine za kucheza. Nikakaa nikapush, nikakaa zaidi ya miezi kama mitatu sifanyi mazoezi, sifanyi nini. Nikaja nikarudi nikacheza nikacheza nikacheza. Nakumbuka hata mwaka juzi tena nikatokea tokea tena hilo hilo. Mechi na Mashujaa nikagongana na kipa. Pia tena nikasema sasa hivi naacha kucheza, lakini watu wakaniambia bana, hizo ni nyakati za uwanjani zinatokea tofauti tofauti. Kwa hiyo natakiwa strong. Nikawa strong hadi sasa hivi, inshallah Mungu mwema akasimamia, naendelea kucheza.
Kuna watu wengi ambao wanakuadmire kwa maana wamekuona muda mrefu na experience ya kutosha kwenye ligi. Wao ni vijana wanakuja, una lipi la kuambia?
Cha kwanza nidhamu kwenye mpira, nidhamu ndio kila kitu. Kitu cha pili kujituma, kujituma kwenye mazoezi ya mwalimu, nje na mwalimu, tuseme individual, ni vitu muhimu sana. Ni hivyo tu.
Ni kweli kwamba kwenye masuala ya ligi kuna masuala ya ndumba Au ni Mungu tu ndo anawasimamia?
Hata ndumba zenyewe anazileta Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu anaamini kile anachokiamini. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.